Haleluya.
Tumemuona Bwana. Leo ni siku njema. Tumemuona Bwana leo. Leo ni siku njema. Tumemuona Bwana leo. Leo ni siku njema. Tumemuona Bwana. Leo ni siku njema. Tumemuona Bwana leo. Leo ni siku njema. Tumemuona Bwana leo. Leo ni siku njema. Tumemuona Bwana leo.
Leo ni siku njema. Tumemuona Bwana. Oh, leo ni siku njema. Tumemuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Leo wamekuja tu, kila mmoja ako na item yake ya kuombea. Leo wanaomba. Kila mmoja kuna item yake yenye anaomba. Wakimaliza kuomba, wana dance.
Yes.
Praise Lord. Amen. My name is Makena Beth Araba Merema.
Kuomba.
Mungu Baba, tuko mbele zako tukisema ni asante Jehova Baba. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova Jireh. Nakushukuru tukisema ni asante Jehova Baba. Watu wote watakapotoka kesho Baba wakienda shuleni Baba, uwaongoze barabarani Baba. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova Jireh. Wewe ndio mwaminifu wetu, kimbilio letu la maisha Baba. Kama sio hatungeweza kuwa mahali hapa. Nakushukuru tukisema ni asante Jehova Baba. Baba, kesho kwa darasa Baba utulinde. Utuinue na damu yako takatifu Jehova Jireh. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova Jireh. Nakushukuru kusema ni asante. Baba, tutakapo pia soma Baba, uweke watu juu Baba, ila ni kwa neema yako naomba na kuamini. Amen.
Piga makofi. Huyu anaombea kanisa. Acha kelele.
Tunaomba kama tumefunga macho, tufunge macho.
Baba, kwa jina Yesu nashukuru. Mimi nakubariki. Sasa niko good. Wewe na kupona. Amina. Amen.
Nimesema mimi ndio mwalimu peke yangu. Mkipiga kelele, huyu anaombea wazazi.
Close eyes to pray. When I want to pray, I put my hands together, I close my eyes again and start to pray. Oh God, bless our day, bless our parents, bless our country, and in Jesus' name we pray. Amen.
Piga makofi kabisa. Huyu anaombea wafanyikazi wote, mpate customer, kazi zenu zinawiri.
Amina.
Fungeni macho na tuombe. Mungu Baba, anasaidia wale wenye wana kazi waweze kupata Baba. Hakuna mwingine kama wewe Baba. Uweze kuwasaidia kazi zao ziweze kuendelea mbali. Wewe ndio mfalme wa wafalme. Hakuna mfalme kama wewe. Kiongozi wetu, leader wetu, utusamee dhambi zetu Baba. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ndio kiongozi, tena leader. Hakuna mwingine, naomba na kuamini. Amen.
Si wanajaribu?
Hii ni kali.
Si wanajaribu? Huyu
Mwalimu wa kwanza ni mzazi.
Mwalimu wa kwanza ni mzazi. Huyu anaomba prayer item ako nazo.
Praise God. Praise God again. Tufunge macho na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba ulinde wenye wanaenda safarini wasipate ajali kwa barabara. Baba, Katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Huyo anaombea wenye wanasafiri wote. Huyu anaombea kanisa au wagonjwa. Kwa hivyo kama uko mahali hapo uko mgonjwa ama kama una mtu mgonjwa nini na nini, amini kupitia kwa hiyo ombi anaenda kupona.
Fungeni macho na tuombe. Baba, nakushukuru nikisema asante. Umenilinda hadi nimefika hapa. Wagonjwa wengine hapa wanatamani wafike chachini, lakini hawana nguvu ya kufika. Naomba uwalinde. Naomba ugonjwa mwovu shetani aliye hospitalini atamani mtu afike chachini. Naomba wagonjwa wakuwe wazuri, wasigonjeke tena. Shetani mwovu, shetani ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Naomba usamehe makosa, wasamehe makosa wetu wagonjwa wote. Naomba usamehe makosa yangu kama vile ninavyosamehe waliokosea. Naomba wagonjwa wengine walinde, uwafunike na damu yake Kristo. Naomba nikuamini nasema amen.
Amina.
Kwa hivyo kwa hiyo imani chukua kwa yule mgonjwa anaenda kupona.
Mwalimu leo umefanya kazi.
Huyu hapo anaombea kanisa. Kwa hivyo nyote mko hapa na wenye wako makanisa mengine wote wanabarikiwa kupitia kwa
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, niko chini ya miguu yako nasema ni asante. Hakuna Mungu mwingine kama Jehova. Wale wenye hawajaweza kufika kanisa, hiyo Sunday inakuja watafika Baba. Hakuna Mungu mwingine kama Jehova. Kanisa zote za Mlolongo zilindwe, zitakaswe katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu aweze kuwapo kwa hao watu Baba. Hakuna Mungu mwingine kama Jehova. Washirika wote walinde, wasiteseke Baba. Hakuna Mungu mwingine kama Jehova. Unaweza na utosha Baba. Hata kazi ya kanisa uweze kuwapa. Hakuna Mungu mwingine kama Jehova. Heri kama cha Roho Mtakatifu aweze kuombea.
Yusufu anaombea wenye hawana kazi. Kwa hivyo kama wewe una kazi, kuna mtu hana kazi ama mtu yote hana kazi, amini kupitia kwa Yusufu aenda kupata kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Yusuf Siamba. Fungeni macho na tuombe. Mungu Baba, nakuja mbele zako nikikushukuru. Umenilinda, sijakuwa mgonjwa. Kuna watu wengine wako hospitali wanatamani kukuja kanisani lakini hawezi kuamka. Pia naombea wenye hawana kazi waweze kupata, wenye wanasafiri wasafiri salama. Pia wazazi wetu wabarikiwe na waongezewe maisha marefu, hadi walimu ambao wanatusomesha waweze kubarikiwa zaidi. Katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaombea watu wenye wanasafiri mabarabarani. Fungeni macho na tuamini na tuombe. Mungu Baba nasema ni asante, umetupa afya njema ndio Yesu. Kuna wengine wamefika hawajapata afya njema ndio Baba. Kila roho za mashetani nazivunja nikiziteka nyara ndio Yesu. Wenye wanasafarini mabarabarani ndio Yesu, utawapa kibali na uwepo wako ndio Yesu. Kila roho za maajali nazivunja nikizikanyaga. Kila roho za accident nazivunja nikiziteka nyara ndio Jehova. Kila roho za Illuminati naziteka nyara katika jina la Yesu ndio Yesu. Umetupa afya, umetuwezesha ndio Yesu. Kila roho za Illuminati nazivunja nikiziteka nyara ndio Yesu. Kila roho ambazo zinanyonya watu damu barabarani ndio Yesu. Nazivunja nikiziteka nyara ndio Jehova. Wastahili sifa, wastahili utukufu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe ndio Yesu. Naombea madereva ndio Yesu. Kuanzia leo watapata afya njema ndio Yesu. Mungu kawaongoze, ukawape afya ndio Yesu. Katika jina la Yesu tunaamini. Amen.
Tuamini na tuombe. Bwana anasema ni asante asubuhi ya leo Bwana. Unatosha na unaweza Bwana. Kama sio wewe tungeweza kufika mahali hapa Bwana. Naomba Bwana, wewe ndio umeleta mtumishi wako hapa Bwana. Ukamtumie Bwana akaweze kutuongoza na kutulinda Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Mtumie aweze kuwa chombo maishani chetu Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Utuonekanie kila kenye anaweza kuhubiri Bwana, tukaweze kutujenga Bwana maishani mwetu Bwana. Nasema ni asante. Amen.
Huyo alikuwa ameombea mchungaji, alafu akarequest kitu moja, mama pastor aweze kutuombea sote watoto.
Kuna Joy hajamaliza, anaombea teacher Evans.
Praise God. Praise God again. My name is Jema Christine. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina Yesu Kristo, naomba kama mwalimu wetu hajafika siku hii ya leo, naomba Baba umsaidie kama ako na kazi yoyote alafu na ninasema asante kwa umenilinda siku yote mzima, sijakuwa mgonjwa hadi siku hii ya leo. Katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini.
Hivyo karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupigie watoto wetu makofi mazuri. Haleluya. Unajua kwa ukweli sisi kama kesho lazima tuwafundishe. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia hii ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu wao ambaye ameamua kusimama katika pengo. Unajua hata walimu pia wa Sunday school wanapowafundisha kila mmoja apate kufanya kitu, itarahisisha sana hata watoto ambao walikuwa hawajui kitu watajua kutokea hapa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunajua ya kwamba hao watoto wetu wakiendelea kukua, najua ya kwamba hata next year kuna watoto hapa hata watasimama kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama bado tunakaa hatutaki kusimama kumwabudu Mungu ama kumtumikia Mungu, hao watoto watasimama mbele yetu na watatangaza Injili na neno la Mungu litaendelea mbele. Hebu tukaweze kusimama sisi wote, tukaweze kuombea watoto wetu kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kufanya, na tunajua ya kwamba Mungu atazidi kuwatia nguvu na atazidi kuwezesha wengine wao watasimama kwa ajili ya kuabudu, wengine watakuwa intercessor, waimbaji, wahubiri wa ajabu. Hebu tufunge macho na tuombe. Baba, ninasema ni asante, asante hata ni kwa ajili ya watoto wetu wa Sunday School. Jehova, nimewafunika kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Hata wanapoendelea na mafundisho haya, wanapoendelea na kuomba, wanapoendelea na vitu activity mbalimbali, Baba, ninasema ya kwamba ukazidi kuwa pamoja nao, ukawafungue akili yao, ukawafungue macho yao ya ndani. Yesu, yale yote wanayoyafanya kupitia kwa mwalimu wao, ninatangaza ushindi, natangaza baraka juu ya maisha yao. Hata wazazi wao wote nimewafunika kwa damu ya Yesu. Wanapokaa nao watoto, wanapowatunza Yesu, wape hekima na maarifa, ili wanapowalea Jehova wakawalee kwa njia ya kiungu, kwa maana Yesu wewe unaweza na unastahili kuabudiwa. Tunakushukuru Mungu kwa yale yote wanayoendelea kuyafanya. Neema yako na kibali chako kikawe juu ya maisha yao, ukawatie nguvu na ukawajaza na Roho wako Mtakatifu, ukawaondolee uoga ndani ya mioyo yao Baba, wakafanyike baraka kwa maisha ya watu wengine. Baba, tunakushukuru kwa maana Yesu umetenda, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu. Amen. Makofi mazuri.
Yaani makofi pia mna uchoyo pia. Makofi pia mna uchoyo.
Ae Bwana, umenitoa mbali. Ae Bwana, pokea sifa. Ae Bwana,
La kusema, hata jinsi ya kusema,
Jinsi ya kusema
ninapotafakari wema wako Baba,
wema wako Yesu,
nakosa la kusema, hata jinsi ya kusema,
jinsi ya kusema
ninapokutafakari wema wako Baba,
wema wako Yawe.
Ae Bwana, umenitoa mbali. Ae Bwana, pokea sifa.
Niruhusu nikuimbie sifa, niutangaze wema wako,
Niutangaze wema wako,
hakika hapa nilipo umenitoa mbali,
umenitoa mbali.
Niruhusu nikupe sifa, niutangaze wema wako,
Wema wako
hakika hapa nilipo umenitoa mbali,
umenitoa mbali.
Ae Bwana, umenitoa mbali. Ae Bwana, pokea sifa. Ae Bwana, umenitoa mbali. Ae Bwana, pokea sifa.
Maandiko inasema ya kwamba kila aliye na pumzi anafaa kumsifu Mungu, na ndiyo sababu tunasimama katika pengo kumsifu mchana na usiku.
Ae Bwana, umenitoa mbali. Ae Bwana, pokea sifa. Ae Bwana, umenitoa mbali. Ae Bwana, pokea sifa.
Wengine wetu sasa hivi tungekuwa tumeshaisha, tungekuwa tumeishaisha kabisa. Wacha tukupe sifa.
Ae Bwana, umenitoa mbali. Ae Bwana, pokea sifa. Ae Bwana, umenitoa mbali. Ae Bwana, pokea sifa.
Wengine wetu sasa hivi tungekuwa tumeshaoza. Ae Baba,
Tunapokumbuka yaliyotendeka pale Salkaa tarehe 15 mwezi wa 7,
Umenitoa mbali.
sifa kwako Yawe kwa sababu ya kuokoa maisha yetu.
Ae Bwana, umenitoa mbali. Ae Bwana, pokea sifa.
Wengine wetu sasa hivi tungekuwa tumeshaenda,
Tungekuwa tumeenda, tumesahaulika, hatupo kabisa.
Ae Bwana, umenitoa mbali. Ae Bwana, pokea sifa. Ae Bwana, umenitoa mbali. Ae Bwana, pokea sifa.
Wengine wetu sasa hivi tungekuwa tumeshaisha
Kabisa, tungekuwa tumeisha, tumesahaulika kabisa.
Ae Bwana, umenitoa mbali. Ae Bwana, pokea sifa. Ae Bwana, umenitoa mbali. Ae Bwana, pokea sifa.
Basi kazi ni kwako, inafaa umsifu Mungu wakati uko hai. Kumbuka pumzi ulio nayo, haujailipia chochote. Mpe Bwana shangwe na vikelekele siku zote za maisha yako. Amen. Amen.
Sifa. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Simba wa Yuda, ni wewe Bwana, unaweza. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, hakuna kama wewe, ni wewe Bwana, pokea sifa. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, muweza yote, ni wewe unaweza. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe Bwana, Simba wa Yuda, ni wewe, pokea sifa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe unayetosha ni wewe, pokea sifa. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Yahweh, unaweza, ni wewe Bwana, pokea sifa. Yahweh, ni wewe Yahweh, pokea sifa, ni wewe Bwana, unaweza. Oh Baba, oh Baba, ni wewe Yahweh, ni wewe Yahweh, ni wewe Yahweh, unaweza. Wewe Bwana, Simba wa Yuda ni wewe, pokea sifa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ni wewe, unayetosha ni wewe, pokea sifa. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Yahweh, unaweza, ni wewe Bwana, pokea sifa. Yahweh, ni wewe Bwana, ni wewe Yahweh, pokea sifa, ni wewe Bwana, unaweza. Oh Baba, oh Baba, ni wewe Yahweh, ni wewe Yahweh, ni wewe Yahweh, unaweza. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 39. Punguza kidogo tu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Unaweza keti. Na hapo ni sawa, hiyo sauti ni mbili na hiyo. Powerful. Sikize vizuri. Jana jioni tukiwa tumemaliza meeting ya wachungaji kule Embakasi, kawa nimerudi kwa chumba changu, tukazungumza na nyongeza kidogo hiyo masaa ya jioni, nikafurahi sana. Napenda kuzungumza na watu wangu.
Naona amenipigia simu tukaongea na akanipa mambo mazuri nikabarikiwa. Baadaye nikaanza kuuliza Mungu, kesho niko kanisani, nataka niseme nini na watoto wako? Unajua kanisa hii, hata wewe tukikupatia nafasi, tunakupea time ya kuuliza Mungu akupatie ujumbe, utasema nini? Na wakati Mungu alikuwa ananipitisha through that process, ananipa kifungu hiki. Jambo la kushangaza, nilipokuwa hapa nikisikia dada wetu anaongoza maombi, nikasikia amesoma that scripture. Na nikaambia Mungu ni asante, because that is the confirmation of what you really wanted. Nikaisikia kabisa. And now, because that is a confirmation, there is something new that God is doing in your life this hour and this minute.
Amen.
You cannot afford to come before him and go back the way you came. Haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Na nilikwambia, at all times when you leave your place coming to this place, come with expectation.
Ndio.
Kindly don't just come if you don't have an expectation, because you'll go home empty. Na hiyo itakuwa sasa tumefanya kazi mbaya kabisa. Afadhali hatungekuwa na ibada. When you come to this place, come with expectation, expecting that God is doing something.
Ukikuja mahali hapa, kuja na matarajio, ukitarajia kwamba Mungu anafanya jambo.
The book of Matthew number 26 verse 39.
Kitabu ya Mathayo 26 mstari wa 9.
39. Mathayo 26:39.
Mathayo 26:36. Mathayo 26:36.
And he went a little further.
Akaenda mbele kidogo
And he fell on his face.
na akaanguka miguuni pake
And he prayed,
na akasali akisema,
saying, Oh, my Father, if it is possible, let this cup bypass from me.
Ee Mungu wangu, ikiwezekana niondolee kikombe hiki,
Nevertheless,
isipokuwa
not as I will, but as thou wilt.
sio kama ninavyotaka, bali kwa mapenzi yako jinsi unavyotaka.
Kisoma Kiswahili peke yake vile ameisoma vizuri, nasema akaenda mbele kidogo, akaanguka kifutifuti, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniondokee, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Inua hiyo sauti kidogo tu. Biblia yako naweza ifunga, sitasoma ingine, hata mimi nimefunga yangu. Hakuna mstari mwingine nitasoma. Imetosha. Naomba tu sasa unipe macho yako na masikio yako kwa dakika hizi chache. Hata niko namaliza before your time. Sababu mimi ninajuanga kitu kimoja. Uaminifu wa Mungu wetu ni mkuu sana. Tutahubiri tu wote, usijali. Tutahubiri tu wote. Mungu amewapa neema ya ajabu sana. Nyinyi ni wazuri. Na nilisema nitakuja kuwanunulia Polkans, kila mtu moja moja. You people, you are wonderful. Hata yeye ataongeza sweets. Wanafanya kazi nzuri sana. Inanipendeza na inanibariki. Mungu wa mbinguni awakumbuke. Sababu mwanadamu anaweza kosa kupeana kinachostahili, lakini Mungu wa mbinguni awakumbuke. Na shikilieni hapo tu. Mungu mwenyewe anajua. Ikiwa utapatika kufika Israeli, vile tunazungumzia hii maneno, hata hapa mahali ambapo Yesu alikuwa anaombea utaonyeshwa. Mahali aliacha wale wanafunzi akasonga mbele kidogo kuomba. Utaona mahali pale. Manake hii vitu hatuongei vitu hakuna. Na hatuongei stories za kupoteza muda. Na nimekwambia siku nyingi sana, ingekuwa si hivyo hata sisi hatungekuwa hii Mlolongo kuhubiri. Kama si hivyo hatungekuwa hapa. Manake kama ni kazi, tuko na kazi mingi tunafanya. Kama ni kutafuta pesa, kuna njia mingi ya kutafuta pesa.
Huwezi tu kuja kutafuta pesa kwa madhabahu peke yake ndio uishi. Hapana, kuna njia nyingi, kuna biashara nyingi unaweza kufanya. Tunaweza pika hata mandazi. Bwana asifiwe sana. Tunaweza fanya anything. Mijengo imejaa huku, tunaweza jenga tukapata pesa. Makampuni imejaa huku na mafuta, nguo na vituko mingi, tunaweza ingia tupate pesa. Kwa hivyo si pesa inatuleta hapa. Kama unafikiri ni pesa inaleta sisi hapa, wewe umepotea. Then you are at the wrong place. Bwana asifiwe sana. Sio hiyo. Sisi tumefika hii Mlolongo kwa sababu ya kitu kimoja tu, mioyo ya watu wa Mlolongo peke yake, peke yake, hakuna kitu kingine. Na hiyo ndio peke yake Mungu ameweka katika mioyo yetu, ametuleta hapa. Na hiyo ndio ilikuwa sababu ya Yesu kuzaliwa dunia hii. Hangezaliwa, maanake alikuwa mbinguni, angekuja kufanya? Hakukuja anataka kulima apate mashamba ajenge sana. Maana kule alikuwa ametosheleka na kila kitu ilikuwa pale. Hakuna kitu ya dhamana ya muhimu ambayo ilimleta hapa apate katika ulimwengu huu, isipokuwa kuokoa mioyo ya wale shetani alikuwa ameteka nyara wafe katika dhambi na waende kuzimu. Alikuja kwa sababu ya kuokoa hizo mioyo peke yake, watu wamuone Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana unaona hii kipindi, it was a very sad day, a very dark day.
Ilikuwa wakati wa huzuni na ni wakati wa giza.
It was a very dark day to Jesus.
Ilikuwa wakati wa giza kwa Yesu.
Because Jesus had already known what is going to happen.
Maana Yesu alijua kile kilichokuwa kinaenda kutendeka.
Remember, he was in this body.
Kumbuka alikuwa katika mwili huu.
Yes, he was a spirit.
Yeye ndiye alikuwa roho.
But he was in this body.
Lakini alikuwa katika mwili huu.
He could feel the pain.
Angeweza kuhisi uchungu.
He could feel hunger.
Angesikia njaa.
Because he was in a human body.
Maana alikuwa katika mwili wa kibinadamu.
So he understood what is going to happen to him in the next few hours.
Alielewa kile kinachoenda kutendeka kwa masaa machache.
Then he took his disciples.
Na akachukua wanafunzi wake.
He went further to pray in the mountain.
Akaenda nao kuomba kule mlimani.
And a place called Gethsemane.
Katika mahali paitwapo Gethsemane.
So he left his disciples
Aliwacha wanafunzi wake katika mahali
at a certain place. And they moved forward alone.
na akasonga mbele kidogo.
Let me tell you this, brethren.
Wacha niwaambie wapendwa,
A time comes when you need to move alone, not with anybody else.
kuna wakati utafika unahitaji kusonga peke yako bila mtu yeyote.
Let me tell you this.
Wacha niwaambie hivi,
Sometimes you can be moving with people whose vision is irrelevant to you.
usisonge na watu ambao kwani maono yao sio sehemu sawa na yako.
Powerful. Pigie makofi mazuri. Nasema hivi, wakati mwingine unaweza enda na watu ambao maono yao ni tofauti na yako. Sijasema sasa usiende na watu, enda na wao wote. But you must be very careful.
Lazima uwe makini.
You know, we are here, all of us praying.
Unajua tuko mahali hapa wote tunaomba.
Doing this service.
Tukifanya ibada hii
Praying together.
kuomba pamoja.
But there are sometimes
Lakini kuna wakati mwingine ako peke yake kuomba.
I am alone praying. There is a time you are alone praying.
Kuna wakati uko peke yako unaomba.
Kuna wakati my wife hunishangaza sometimes. Kuna wakati anaweza amuka saa 6 usiku anaenda kuomba na mimi nimelala. Sasa mimi nikiamuka napapasa mtu hapa hakuna. Ako anaomba huko. I'm telling you a fact.
Anasema ukweli.
Mimi nalala usingizi mzito na ngorota na yeye ameenda kuomba. Sitting room. Mpaka nafika mahali najiuliza na unaendanga aje? Bwana asifiwe sana. Namwambia wacha Mungu akubariki. Kwa sababu hata hiyo maombi imesaidia mimi sana, imecover mimi sana. Hata kama ameomba na mimi nimelala sijasikia, niko chini ya hiyo neema. Kwa hivyo nikisikia naomba ninalala tena vizuri kabisa. Sababu ninajua I'm covered. Bwana asifiwe sana. Tena nalala vizuri kabisa kwa amani. Sababu Jua hiyo maombi imenikava sana. So nalala kabisa. Tena hata anakuja nalala mimi sisikii. Amelala. A time comes in life, brethren, you need to be alone.
Kuna wakati unafika katika maisha unahitaji kuwa peke yako.
You need to be alone.
Unahitaji kuwa peke yako.
Seeking the face of Christ Jesus.
Ukiutafuta uso wa Yesu Kristo.
That is why prayer centers are in place.
Na ndio maana kuna vituo vya maombi kila mahali.
Today, as we are speaking, there are people in prayer centers doing great just because of the salvation of people of God.
Leo tunapoongea kuna watu wanaomba wakiomba kwa sababu ya wokovu ya watu wa Mungu.
It costed somebody to pray and intercede for you.
Wewe kufika hapa ili yako.
Because salvation did not just come to you because you deserved it.
Maana wokovu haukukuja tu kwako kwa sababu ulihitaji, ni kwa neema.
It is by grace. And somebody prayed.
Na kuna mtu aliomba, na sasa
And now, ikafika mbele za Mungu. And God allowed that grace.
na Mungu akaruhusu neema.
Hiyo neema ilipokufikia, pap, ukasikia mhubiri anahubiri vile tunavyohubiri, ukapeana maisha yako kwa Kristo. Today you are born again.
Leo umeokoka,
Don't take it for granted.
usiichukulie kimzaha.
So, Jesus went further.
Yesu alisonga mbele,
And the Bible says he fell down.
na Biblia inasema alianguka, alipiga magoti chini,
Huh?
alilala chini,
Alilala.
Alianguka.
Alipiga magoti.
Alianguka
alianguka chini.
Read the Bible very well. Somebody to read that place very well. Let us not say our own things. What does the Bible say? Punguza kidogo tu.
Biblia inasema nini?
Hebu soma.
Biblia inasema hivi,
Biblia inasema hivi,
akaendelea mbele kidogo,
akaenda mbele kidogo.
akaanguka kifulifuli.
Akaanguka kifudifudi. Yaani si eti alipiga magoti na si ati aliinama.
Alienda flat.
Bwana asifiwe sana. Kuanguka. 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 Wacha ile ambayo wewe unaweza tu enda hapa ati nimeanguka, wacha hiyo. Kuanguka mara moja. Pa! Chini. Jesus knew what was about to happen.
Yesu alijua kile kilichokuwa kinaenda kutendeka. Maadui walikuwa karibu,
Alijua. Including Judas ambaye walikuwa pamoja kabisa.
akiwemo Yuda ambaye alikuwa pamoja na Yesu.
Alijua. Na alijua atashikwa. Alijua. Na alijua atawekwa msalabani. Alijua. Na alijua atakufa. Alijua. Na kwa sababu alikuwa katika mwili, you know my brother, for example, ukaelewa ya kwamba hii njia ukipita utapigwa risasi. Wewe unaweza enda hiyo njia?
Hey, hata kunyang'anywa tu pesa, huwezi pita hivi.
Ukaelewa hii njia tu iko majambazi huko mbele, bunduki zinapigwa, utaenda huko. Ile wakati ya nyuma, naomba hiyo pepo iende kabisa, isiwahi rudi Kenya.
Corona.
Pepo inaitwa corona. Pepo chafu sana. Pepo mbaya. Mpaka yule mtu ulikuwa una hug, you cannot hug him tena. Ukimwona tu ni za huko. Habari mzuri. Tena mbalimbali, habari mzuri sana.
Huwezi enda kuona
Tena unaenda kwa mwingine tena unasimama pale tu, Bwana asifiwe sana. Mpaka kanisa imefungwa. Mkikuja kanisa kiti moja hapa, ingine pale, ingine pale, ingine pale. Because people are fearing to die.
Maana watu wanaogopa kukufa.
Ukipanda matatu hizo chuma Hizo chuma huwezi shika. Sasa unaingia tu kwa gari, unaenda tena unakaa kwa kiti, huwezi shika hiyo chuma tena. Ukiamuka unaamuka tu hivi.
Uko kwa kufungwa.
Sasa Benjamin ametoka town, fedha. Kufika fedha, sasa magari zipo, na hizo magari walikuwa wanakaa watu wawili wawili, dereva mbele ni mtu mmoja, na mimi nina tabia ya kupenda kukaa mbele, so mimi nimeenda nimekaa mbele, dereva ako hapa, watu wameingia hapa. Bahati mbaya sijui nini ilitendeka, dereva akakohoa. Ile mbio tulitoka kwa hiyo gari, vile milango ilifunguka, vile watu walitoka mbio, na dereva pia ametoka mbio, amewacha gari yake, na ni yeye amekohoa.
Anakohoa pia mfuate.
Sikupanda gari tena, nikaenda kwa mguu mpaka nyumbani.
Kumeumana.
Na ni pastor, na ni pastor.
Umeogopa corona, umeogopa corona.
Unajua hiyo kipindi ungeangalia na macho ya kawaida ungeona dunia inaisha.
Hiyo magonjwa ilileta shida.
How dangerous that thing was. Ukingeangalia na hii macho unaona hapa hakuna dunia, na unaona kabisa imeisha. Mpaka town CBD imefungwa, maduka zote, hakuna biashara, watu wako ushago. Na hata ukienda ushago wakiona umetoka Nairobi, kila mtu anakutoroka, unakaa peke yako tu.
Juu maski hata ni tofauti. Inakuonyesha huyu ni mgonjwa.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naomba hiyo kipindi isiwahi rudi Kenya hii na isiwahi rudi hii dunia, iende kabisa kwa jina la Yesu Kristo.
Ai, hiyo iende kabisa. Shindwe.
Yesu akajua kitakachotokea. Alipoanguka pale chini, aliomba maombi haya, akamwambia Mungu Baba, ninakushukuru na unaona kile kiko mbele yangu, kile kinaenda kutukia, unakiona ndio hiki. Kile kinaenda kumpata mwanao ndio hiki. Yesu ni mwana wa Mungu. Katika Injili ya Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Sio mwanao wa pekee uliomtoa ndio huyo anakuja anaenda kufa. Ameona kifo na wewe unajua. Na amekuja kukwambia, baba, nimeona ile inaenda kutendeka. Ninakuomba babangu, ikiwezekana niondolee hiki. Look at that prayer. Ikiwezekana babangu, you send me here.
Ulinituma hapa,
Now a time has come.
sasa wakati umefika, naenda kufa.
I'm going to die. I beseech you, my Father,
Na kuomba e Mungu wangu,
ikiwezekana niondolee hii. Now you as a parent,
wewe kama mzazi
how do you feel?
unahisi aje?
This is your only child.
Huyu ni mtoto wako wa kipekee, hauna mwingine.
You don't have any other. How do you feel?
Unahisi aje?
Ikiwa tu katika maisha ya kawaida, ukiona mtoto wako ameteseka, ameumia, hata wewe umesumbuka sana, sembuse ile ya kufa. Jesus prayed and said, my Father, a time has come.
Wakati umewadia, tafadhali niokoe kutoka kwa haya.
Kindly save me from this. And that prayer did not end there.
Na hilo ombi halikuishia pale.
Jesus remembered, I came purposely for these people.
Yesu alikumbuka, alikuja kwa makusudi ya watu hawa
And for me to deliver them, for me to set them free, I must pass through this.
ili kuwaweza kwa yeye kutuweka huru, lazima apite haya.
So before he concluded the prayer, he went back to the Father again.
Kabla amalize maombi, akamrudia babake tena, akamwambia babake, Baba,
And told his father like this: Father, as I pray this prayer,
ninapoomba ombi hili,
I pray again.
naomba
But as thou wilt, let it be.
Bali kwa mapenzi yako wacha na iwe.
In other words, if there is no any other way you can use to save these people, if I must die so that they can be saved,
Kwa maneno mengine, kama hakuna njia nyingine unayoweza kuokoa watu hawa, kama ni lazima nife waweze kuokolewa,
let it be, I'm ready. It was very painful.
ilikuwa chungu sana.
Ukiona ombi kama hiyo mtu ameomba, very painful. Because mahali amefikia sasa hakuna njia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua unaweza kuwa hujawahi fika mwisho. Sometimes ujumbe kama hii huwezi elewa. Lakini kuna watu wamefika mwisho. Na mtu aliwahi fika mwisho. Yaani huwezi enda mbele na huwezi rudi nyuma. Tena huwezi simama mahali uko. Lazima uendelee, lakini kule unaenda hakuna. Na kule unaweza rudi hakuna. Njia zote zimefungwa. Sasa uko pale katikati. Nasema hata afadhali ningekufa. Afadhali ningefanya nini? Ningekufa. Na ndio naona nafasi kama hiyo, pepo ya mauti inaweza kukuzunguka. Na anakuingia, anasema si utanjasa hata chukua kamba enda jinyonge. You are useless. You know death is also a spirit. Mnajuanga hivi?
Ndio.
It is a spirit and it works.
Kifo
That is why when you are a true Christian, you can refuse to die.
maana tunaamua kwamba wewe kama ni Mkristo kamili unaweza kataa
You can refuse to die.
kufa.
That is a fact.
Hiyo ni ukweli.
When you don't believe that, I do.
Kama hauamini, yeye anaamini.
You can refuse. You have power.
Unaweza kataa. Una nguvu.
Na unaweza ambia kifo, I'm not dying.
Na unaweza ambia kifo, sikufi.
You can.
Unaweza.
The Bible says the power of death and life lies on our tongues.
Biblia inasema kwamba nguvu za kifo ziko katika kinywa chetu.
Lies on the power of our tongue.
Zinakaa kwenye nguvu za kinywa chetu.
Umesoma hiyo? So if you have that power to stop death, why should you die?
Kama unazo nguvu za kusimamisha kifo, mbona ufe?
Early.
Mbona ufe mapema?
Why?
Kwa nini?
In a very young age, going to heaven to do what?
Katika umri mdogo unaenda mbinguni kufanya nini?
You will not build a house there. You will not marry there. You will not do business there.
Hautaolewa kule. Hautafanya biashara kule.
Why are you in hurry?
Mbona unaharakisha?
Wewe ufanye nini? Na yeye mwenyewe hajapiga tarumbeta, hajasema masaa imewadia, wewe unaenda wapi? Refuse.
Kataa.
Refuse.
Kataa.
Hata kama umegonjeka umefika mpaka mwisho, don't accept to die. Let me tell you something.
Wacha akawaambie kitu tukaweze kwenda.
This family wakawa wanaishi kwa barabara tu. Kuishi kwa barabara pia ni kuzuri na pia iko na hatari yake. Na barabara inapita na magari na inapita na watu kama hii yetu. Sasa huyu mama, panya zilikuwa zinasumbua kwa nyumba. Usiruhusu panya kwa nyumba. Panya pia iko na mashetani zake. Kuna vitu sitaki uvikumbatie kwa nyumba, panya, mende na kunguni. Hiyo vitu kataa kabisa. Na hiyo vitu iko na masikio. Hiyo vitu. Kwanza kunguni ni kumbavu sana. Ako na kiburi sana. Kunguni. Ako na kiburi mbaya sana. Na huyo kunguni hata ukapiga hizo dawa bila maombi hawaendangi. Unapiga leo vinakufa kidogo. Baada ya wiki moja vimeamuka kama vimetoka sijui wapi. Vinaamuka na ulali, vinauma kuuma. Alafu vinauma kwa giza giza, ukiwasha taa vinakimbia. Vitu kumbavu sana hizo vitu. Shenzi kabisa hizo vitu. Pepo mchafu. Hizo vitu kemea kabisa kwa nyumba visiwe. Alafu najua panya, mende na hizo kunguni ni ishara ya umaskini. Mshajua hivyo. Ukiona hizo vitu Ni pepo, ni spirit za umaskini zinataka kukuvamia. Kwa hivyo hiyo vitu usifanye nayo urafiki. Ni pepo mbaya, inaleta ishara ya umaskini kwako. Hiyo vitu tafuta njia yoyote kabisa, angamiza hizo vitu, usikae navyo kwa nyumba. Angamiza kabisa na nguvu zote. Don't allow them in your house. Hata kama ni dawa hii ya kununua, nunua, weka, vikufe. Don't accept them in your house. Don't. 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 Niliona mmoja amekasirika mpaka akaenda akachoma kitanda yote na mattress. Kasema hata afadhali nilale chini. Hii vitu ichomeke iende kabisa.
Sasa wewe inafanyika. Hizo vitu ni mbaya sana. Kunguni ni mbaya sana.
Bwana asifiwe sana. Don't accept those things in your house. They have a very bad spirit behind them. Mbaya.
Usikubali hizo vitu katika nyumba yako, zina roho mbaya hapo nyuma.
Sasa huyu mama akafanya zinasumbua, akaenda akatafuta dawa ya kuua panya. Na akiwa ametafuta hiyo dawa akaweka. Unga ilikuwa mbili kwa nyumba. Kuna unga mfuko hii tunanunua. So alikuwa anataka kukoroga na nusu moja auwe nayo panya ingine ya ugali. Sasa masaa ya jioni akiwa amekoroga ile unga akaiweka pembeni, wakaitwa na wamama wengine kuzungumza mambo yao ya sindikiza jikoni na vitu zingine. Akawacha hiyo vitu akakuja kufanya jioni. Na huku wageni wakaingia kwake. So wageni walipoingia, msichana wa nyumba yuko pale, akaenda akaona unga iko hapa, akakimbia akaongeza unga ingine, akaleta mboga, akapika ugali, wageni wakula. Unanipata?
Hiyo ni pepo kabisa.
Unanipata?
Pepo chafu.
Msichana hana shida, anapika ugali wageni wakula. Lakini unajua unga zilikuwa mbili. So kuna ile huyu alikoroga nayo unga akaweka. Na hii kabaki hapa, huyu msichana akaenda akachukua hii ambayo haina hiyo dawa. Akaongeza akapika nayo ugali, wageni wakakula. Sasa wakati walikuwa wanamalizia kula, mama ameingia. Unanipata? Mama ameingia. So mama alipoingia akakuta watu wanakula ugali. Kwenda kwa jikoni akakuta unga hakuna. Unga imekula ugali huku.
Panya zinakula.
Sasa akawa anafikiria nitafanya aje? Na barabara inapita. Sasa umbwa zikiwa hapo, chakula inaruhusiwa, inakula pia hapo nje. Mama anazunguka, anarudi, anazunguka, anarudi. Alafu umbwa sijui ilikuwa inafanya namna gani kucross, gari kakanyaga, umbwa akakufa. So msichana anakuja kwa nyumba anasema, mama, umbwa yetu imekufa pale kwa barabara. Sasa mama akajua ile sumu.
Ni sumu.
Sasa hawa watu wote wamekufa. Akawaambia, oh, poleni. Msichana wangu alipika unga, nilikuwa nimeweka sumu. Na nyinyi wote mmekula sumu, hata umbwa ndio hiyo imekufa tayari.
Wale walikufa na mshtuko.
Unanipata ile kitu nasema? Walikuwa watu karibu 8. Unajua, as we are speaking, 3 of them died.
Walianza kugonjekea hapo.
Walianza kutapika hapo hapo.
Kugonjeka.
Wakatafuta ambulance kupeleka hospitali.
Ile ilifanyika.
3 of them died.
Malaria ilishuka.
Kuenda kugundua hiyo umbwa ilikufa, gari likanyaga. Ile unga ilikuwa na sumu iko kwa kabati. Hakuna mtu aligusa. Walikufa kwa sababu ya mshtuko. Najua nimesha kula sumu mpaka umbwa amekufa. Mimi ni nani? Nishaenda. They died. 3 of them. So sometimes fear is bad. Fear is bad. It can lead to many things and some other things. Bwana asifiwe sana. Yesu akaomba akasema, Mungu, kama ni mapenzi yako, ruhusu hii kikombe ipite mbali na mimi. Lakini kama hakuna njia nyingine, ndio hii tu.
Basi imeisha. He accepted and did the will of God. Today we can preach about him. Simama juu kwa miguu yako. Sijui umefika wapi, na sijui hii shida imekupush mpaka wapi, na sijui umeamua kufanya nini. Sijui umeamua ufanye nini. There is still hope. There is still hope. There is still hope. There is still hope. Our daughter, there is still hope. There is still hope. Our sister, there is still hope. There is still hope. You will not die. You will not be disappointed. There is still hope. There is still hope. Things will change. There is still hope. Kenzi, there is still hope. Things will work. Things will work. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, unaweza, ni wewe Bwana, pokea sifa. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, unaweza, ni wewe Bwana, pokea sifa. Ni wewe, ni wewe Bwana, unayebariki, ni wewe Bwana, pokea sifa. Bwana, ni wewe Bwana, pokea sifa, ni wewe Bwana, unatenda. Yes, Lord. Unaweza Bwana, unaweza Bwana. Ni wewe Bwana, hakuna kama wewe, ni wewe Bwana, unaweza. Bwana, uko hapa na kweli kabisa ulikuwa umefika mwisho, na sasa haujui kabisa ufanye nini. Bado kuna matumaini. Yesu wetu yuko na ana uwezo. Anasema alichokifanya jana anaweza akakifanya leo na anaweza fanya kesho.
Yes. Ndio.
He is the same yesterday, today and forever. He cannot change.
Amen.
And that Christ is sufficient to us all. The power of healing and the miracles is with us.
Yes.
God is able to perform great things in our lives. May God remember you, my brother. May God remember you. May God meet with your heart desire. May you be free today. Let God remember you. Let God remember you. You are here. Na umefika mwisho. Ungana na huyu ndugu yako hapa. May God remember you, my sister. May God remember you. May God remember you. May God remember you. Simama. May God remember you.
Bwana Yesu, ninasema asante.
Wewe Bwana.
Huu ni ujumbe ambao umenipa kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya Mlolongo yote kwa jumla. Nimepeana jinsi ulivyonipa katika moyo wangu. Bwana Yesu, hawa ni watoto wako, unawajua hali wanayoipitia, unajua kinachosumbua moyo wao.
Ndio Bwana. Yes.
Bwana Yesu, unajua, unajua, unajua. Biblia inasema hakuna jambo lililo ngumu machoni pako usilolijua Bwana.
Ndio. Yes.
Unajua kilicho katika moyo wa dada huyu.
Oh yes. Ndio.
Bwana Yesu, unajua kinachosumbua moyo huu. Bwana Yesu, unajua. Dadangu namjua vizuri. Bwana Yesu, kilicho ndani ya moyo wake unajua. Unajua Bwana. Biblia inasema tuko utupu kabisa. Hakuna jambo lolote lililofichika ndani mwetu usilolijua.
Yes. Ndio Bwana.
Bwana Yesu, ninakusihi mchana wa leo kama mtumishi wako ulioniita katika madhabahu haya Mlolongo hii, leo hii wape hawa wapendwa ushuhuda.
Oh yes. Kwa jina. Ndio. Yes.
Ninaomba ushuhuda mpya katika jina la Yesu. Ninaomba ushuhuda mpya katika jina la Yesu. Ninaomba ushuhuda mpya katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba ushuhuda mpya katika jina la Yesu.
Yes.
Bwana Yesu wakumbuke, na Bwana Yesu watendee, na Bwana Yesu wape ushuhuda, wajue ya kwamba hakika ulikuja kwa sababu yao.
Yes.
Ninasema asante, maana umekutana na hili hitaji. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata kuamini. Amen.
Amen. Amen.
Mungu wa amani awakumbuke na akutane na mahitaji yenu yote.
Amen.
Enendeni kwa amani. Mungu ametenda. Inua mikono yako mbele ya Bwana kanisa. Labda uko hapa.